Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashab alladhina fadawhu bikulli nafsin wa mahja wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu alkarim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ila akhir alaya. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu. Ndugu yangu Muislamu, katika aljuma iliyopita, baada ya kueleza mtiririko mwingi wa jamii ilivyokuwa kuharibikiwa, matukio mbalimbali, na mpaka kufika kusema kwamba tunatakiwa tubadilike, turudi, tusikae tu kwamba tukawa na sisi tunakaa pembeni kwa kusema tunasikiliza, tunaambiana kwamba limetokea hili hili hili. Kwa hiyo inakuwa kama vile hatuchukui juhudi yoyote ya kupunguza yale mambo au kuyaondoa. Kwa hiyo inakuwa tumekaa pembeni, tunawachia labda kuna watu fulani ndio wafanye jambo hili. Huu ulikuwa mtiririko wetu wa aljuma iliyopita na iliyopita ya nyuma yake. Lakini tukasema jamii inatengenezeka kwanza kwa kuanza mtu mmoja mmoja, kisha tukasema tunapata sasa jamii baada ya mtu mmoja mmoja kuwa sawa sawa, basi hata ile jamii wakichanganyika wale watu wakichanganya nani zao zile tabia zao, basi jamii hiyo ndio tunayoitaka iwe, na ndio ambayo Mwenyezi Mungu ametuita kwa sifa hiyo katika kitabu chake kitukufu, sifa ya kwamba sisi ni ummati bora, tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Hii ndio sifa tuliopewa, ambayo haya matukio yanayotokea ina maana kama tunajitoa katika sifa hii ya kuwa sisi ni umma bora. Lakini vile vile sisi tulipewa sifa nyingine ya kuambiwa kwamba ni makhalifa ambao tutakuja kusimamia ulimwengu huu. Lakini tukaulizana, je, mbona msimamizi na yule ambaye ameambiwa anakataza mabaya, mbona haya mambo yanafanyika mbele ya macho yake na katika kipindi chake, inakuwaje? Tukaona kwamba tatizo ni kuporomoka kwa maadili ambayo haya msingi wake mkubwa ni imani. Msingi mkubwa ni imani. Kwa hiyo tukasema imani zetu zinaugua, afya za imani zetu zimeteremka, zinahitaji kupandishwa zipate tiba. Kwa hivyo tukenda aljuma iliyopita tukaja tukaelezea ule umma ambao unatakiwa uwe, tukasema ni tamasukul mujtama'il muslim wal mahabbati wal wuddu fi. Ule umma sasa unaotakiwa baada ya kuwa ile jamii imekuwa nzuri, inatakiwa ishikamane, ipendane, mapenzi yale ya kivitendo na mapenzi yale ya hisia. Lakini lengo kubwa la Uislamu tukasema ni inataka watu waishi kwa kupendana na kwa kusaidiana, kwamba kila mmoja afanye juhudi katika wao kwa ajili ya maslahi ya wote. Yaani yule mtu mmoja, wewe unapofanya juhudi ufanye juhudi kwa maslahi ya watu wote. Kwa hiyo ukifanya kwa ajili ya sisi, na mimi nikifanya kwa ajili ya nyie, na mwingine akifanya kwa ajili ya wengine, kwa vyovyote jamii hii itasha, anasema patakuwa pana uadilifu. Na ndugu yangu Muislamu, matokeo ya uadilifu ni salama na amani. Matokeo ya uadilifu, mtu akiwa mwadilifu, kwanza ana imani, akafanya yale yaliyoagizwa ya uadilifu, basi dunia hiyo kwa vyovyote, hata kama haitomaliza matatizo, lakini matatizo sehemu kubwa yatapungua tofauti na hivi sasa. Kwa hivyo haya yalikuwa yaliyopita. Sasa tukaahidi kwamba jamii hii haiwezi kwenda hivi hivi, lazima ipate kiongozi au ipate viongozi. Kwa hivyo leo tunaangalia kiongozi katika Uislamu awe na sifa gani au anatakiwaje. Tuangalie, tujipime. Tunaotaka mwenye mukaddima hapo, mukaddima alisema kwamba, nimemsikia anasema kwamba watu wakagombee. Kwa hivyo Saidina Ali, kuna maneno mengi tu yanasemwa ya kuhusu sifa, lakini tuchukue maneno ya Saidina Ali, anataka huyu kiongozi awe vipi?
Kwa sababu Mtume alishasema katika hadithi yake, wala tasalul imara, msiombe uongozi. Kwa maana ya kwamba kama unajiona wewe ni dhaifu, huwezi kuongoza, Mtume amekataza, wala tasalul imara, msiombe uongozi huwa kuomba, msiombe kama unajiona una mapungufu, kwa sababu ile ni dhamana. Sasa tuangalie Saidina Ali anatufundisha na kutueleza kiongozi aweje. Imamu Ali anasema hivi, man nasaba nafsahu linnasi imaman, yoyote atakayejitangaza au akajinadi akataka uongozi, linnasi, kwa watu, imama, anataka uongozi, yoyote anayetaka uongozi kwa watu, basi faliyabda, ni aanze bitaalimi nafsihi kabla taalimi ghairihi, aanze kwanza kuifundisha, kuipa mafunzo nafsi yake kabla ya kuwafundisha wengine. Hii kwanza lazima sifa hii awe nayo kwanza, yeye mwenyewe aifundishe nafsi yake kabla ya kwenda kuwafundisha wengine. Lakini si hilo tu, akaendelea kusema, akasema waliyakun, na awe au iwe taadibuhu, kule kufundisha kwake watu maadili, kule kufundisha kwake maadili kwa watu, yani maadili atakayokuwa nayo yeye, bisirati, katika ule mwendo wake, basi kwanza yeye asifike na yale maadili kabla taadibuhu bilisanihi, kwa sababu kwanza watu waathirike na matendo yako na ile tabia yako, watu waathirike nayo kabla ya nini? Anasema kabla taadibuhu bilisani, kabla ya kusema maneno kwa mdomo. Hii ya mdomo inayokuja sasa kujitangaza, sijui sera zangu, sijui nini, nitafanya nini. Saidina Ali anasema kwanza tukuone kimatendo, yani si tuathirike na yale matendo yako kwanza kabla hujasema. Hii ya kusema ije kuwa ziada, lakini tumeshakukubali katika nini? Katika ule mwenendo wako. Yani ule mwenendo wako uwaathiri watu, waseme kwamba yule kwa tabia ile, kwa mwenendo ule, yule anafaa kuwa kiongozi. Kwa hivyo sasa unapokuja mbele yetu, ndo Saidina Ali anasema man nasaba nafsahu linnasi imama. Unapokuja sasa hii ya mwisho ambayo tunaitumia sana kujinadi, tayari tumeshakufanya nini? Tumeshakuona ile mwenendo wako, tabia yako. Kwa hivyo sasa unapokuja kujinadi, tunakuja tu kumalizia kusema ndio au hapana, lakini bila kuathirika na tabia zako na mwenendo wako utakuja kututatiza. Ndio hii tunafanya nini? Tunakuja kuteua mtu au tunakuja kuchagua mtu, tunampa nafasi ya uongozi, baadaye tunaanza kujilaumu. Kwa hivyo kwanza Saidina Ali anatuambia man nasaba nafsahu linnasi imama falyabda bitaalimi nafsihi kabla taalimi ghairihi waliyakun taalibuhu bisirati, na iwe kule kufundisha kwake ule mwenendo wake wa kimaadili uwe ufundishaji wake kabla ya kutamka, kabla ya kutuambia kwa maneno. Lakini si hivyo, anasema wa muallimi nafsihi, na ajifundishe kwanza nafsi yake ye mwenyewe, ajifundishe, ajielimishe ye mwenyewe, wa muaddibiha, na vile vile sasa ndo aje awafundishe watu. Kwa hivyo Saidina Ali anasema mtu huyu ahaku bil ijlali, huyu anafaa zaidi kutukuzwa na kuheshimiwa na kukubaliwa mbele ya jamii, min muallimi nasi, kuliko yule anayewafundisha watu, wa muadibihim, kwa maneno matupu. Kwa hivyo tunafundishwa tunapotaka kuchagua kiongozi, kwanza atuathiri na ile tabia yake, atuathiri na mwenendo wake na matendo yake. Tuseme kwamba fulani anakwenda hivi, fulani anakwenda sawa. Akija akituletea mnasema zile sera, au akija kujitangaza, kazi yetu inakuwa ndogo tu kwamba ndio au hapana. Kwa hivyo haya ni maneno ya Saidina Ali. Na maneno haya ndugu yangu Muislamu, tunasema vitendo ndio vinaathiri zaidi kuliko maneno, kwa sababu katika kiswa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika ile sulhu ya Hudaibia, Mtume alitoa amri baada ya kuzuiliwa kufanya ile hija. Mtume alitoa amri kwa maswahaba yake kwamba wanyoe, kwa sababu sasa hija imeshafanya nini? Wameshazuiliwa. Akatoa amri watu wanyoe ili wafanye nini katika mambo ya ibada ya hija.
baada ya kuzuiliwa. Kwa hiyo akatoa amri watu wanyoe. Basi wale maswahaba wakawa sasa wameingiwa na uzito, wanababaika. Kila mtu, Mtume kashatoa amri, lakini maswahaba wanafanya nini? Wanababaika. Ndio paka mke wake mmoja akamwambia, anza wewe, anza wewe kunyoa. Basi Mtume akaanza kunyoa. Alivyonyoa basi maswahaba wote wakafuata kunyoa. Kwa hivyo tunarudi pale pale, kitendo kina athiri sana kuliko kauli. Lakini lingine si hilo, Mtume wakati anajenga msikiti wake, Mtume alivyoanza kunyoa matofali na yeye kushiriki katika ujenzi, basi wale maswahaba walihamasika mno na wenyewe wakaifanya ile kazi kwa ukubwa mno, tofauti na ambavyo wangelifanya wenyewe wakati Mtume yuko pembeni anaangalia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kubwa tuliokuwa tunasema kiongozi tunampataje au kiongozi awaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahud-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها.